Mtazamaji wa TBC, karibu sana. Tuko hapa tunazungumzia swala zima la teknolojia na namna ambavyo inabadilisha fursa kwa vijana ama imekuwa ni fursa kwa vijana kuhakikisha kwamba wanazidi kusonga mbele. Makubwa ambayo tunaangazia hii leo, tuko katika eneo la Ukonga jijini Dar es Salaam kuzungumza na mtaalamu wa animation, yaani yeye anahusika na michoro mbalimbali ili kuhakikisha kwamba anapata picha ambayo inakufikia hapo ulipo, kuanzia katuni na picha nyingine nyingi ambazo umekuwa ukiziona kwenye majarida, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitumika kwenye maeneo yetu. Naitwa Tobias Masalu, niko na Khalidi Majandila, yeye ndiye mwenyeji wetu hapa akituzungumzia au tukizungumza naye kuhusiana na namna ambavyo teknolojia imebadilisha maisha yake na kuwa fursa katika kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani. Ni kijana ambaye amejiajiri mwenyewe. Safari yake atatueleza kwa nini aliamua kujiajiri katika swala zima la matumizi ya teknolojia, ubunifu, ili aweze kupata kipato ambacho kinamuingizia maisha yake ya kila siku. Tuko hapa ni eneo la Ukonga jijini Dar es Salaam. Karibu sana, twende pamoja. Bwana Khalidi, mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, namshukuru Mungu.
Uko vyema kabisa?
Mimi namshukuru.
Teknolojia wewe tuanzie hapo. Tunapozungumzia teknolojia kwako ina nafasi gani mpaka sasa hivi ambako uko hii leo?
Kiukweli teknolojia ni kwangu nasema kwanza naiheshimu. Imefanya mambo makubwa. Umeona kikubwa cha kwanza kabisa ambazo naweza kusema kuhusiana na teknolojia, mimi kwanza imenirahisishia kupata knowledge. Umeona, kwa sababu ukiangalia hata nilivyojifunza masuala ya uchoraji yalitoka huko huko kwenye teknolojia. Umeona, ukiachana tu na kawaida kuwa inspired na some artists ambazo kwanza nilikuwa situmii simu, lakini nilikuwa inspired na kuangalia artist wengine na nilijifunza kupitia artist wengine, lakini teknolojia kwangu imenipush zaidi kupata knowledge kubwa ambayo maybe nisingeipata kwa urahisi kwa maeneo nilio.
Okay. Kwa namna moja ama nyingine tuseme kwamba wewe kwako teknolojia imekuwa yenye heri zaidi kuliko uchafuzi. Maana kuna watu wanaitumia teknolojia kinyume na mambo yalivyo. Tukirejea kwenye safari yako ya hatua ambayo umekuwa nayo mpaka hii leo. Safari yako ilianzia wapi mpaka ukasema sasa naingia kwenye matumizi ya teknolojia kuweza kupata kipato kupitia michoro?
Kiuhalisia mimi nilikuwa nachora toka shuleni.
Ile ya kawaida.
Ile ya kawaida. Umeona, lakini baadaye kuna watu nilikutana nao wachoraji, umeona, then baada ya kumaliza shule form 4. Baada ya hapo nikawa inspired sana kutumia kipaji changu kwa sababu ni watu wa mtaani, wachoraji wa mtaani. Kwa hiyo nikawa inspired nao kwa sababu nilikuwa na maisha yao naenda of course, na ndio kawa nikaweka nguvu hapo. Lakini kikubwa nilipoanzia kwa teknolojia kupush kipaji changu na kufika hapa nilipo, nilivyokuwa nahitaji kwenda Bagamoyo. Nilienda Bagamoyo Tasuba. Baada ya hapo ndo nikakutana na watu mbalimbali, nikaanza kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hapo teknolojia ndio ilipoanza pia kuwa na nguvu zaidi kupush.
Yaani ulienda kusomea mambo ya uchoraji?
Yeah, mambo ya uchoraji.
Okay.
Yeah.
Na ulisomea animation pekee yake kama uchoraji kwa ujumla wake?
Ni kwa sababu pale kuna kozi inaitwa Performing and Visual Art. Kwa pale unajifunza masuala ya uchoraji na tucheza ngoma na nini na nini, lakini kikubwa ni uchoraji, yani zile traditional drawing. Kwa unajifunza pale principle, nini techniques na vitu kama hivyo. Funzi of course moja kwa moja animation, lakini baada ya kukutana na watu kuangalia mambo yanavyoenda, umeona, ndo nikajua kwamba kumbe nahitaji kuanza animation. Kwa sababu mimi nilikuwa inspired pia kutengeneza story zangu, umeona, na vitu kama hivyo. Nilikuwa napenda sana kufikisha, yani kuonesha watu kile ninachofikiria.
Yaani maana yake wewe ulikuwa tayari una idea kwamba mimi nahitaji kuwa mchoraji. Ila tu animation ni sehemu ya watu walipofika kule wakakuingiza sema okay, huku nako kuna fursa zaidi.
No, hakuniingiza moja kwa moja kwamba kujua huku kuna fursa. Mimi mwenyewe kwa sababu mimi napenda katuni, kuangalia katuni za animation kutoka Disney wapi wapi. Umeona, mimi tu nilifikiria kwamba kwa sababu nilikuwa na kwanza nafanya comic. Umeona, na yani mimi nipo inspired kutengeneza stories kichwani na kufikisha watu wasome. Kwa hiyo hata nilipokuwa shule nilikuwa nitengeneza vitabu vile vya comic. Umeona, nachora then watu nawagawia wanasoma.
Bure kabisa.
Bure. Umeona, wengine nilikuwa nauza. Umeona, lakini kile kishule shule, lakini baadaye sasa hii comic ni kwa mimi nilivyoona kwamba kumfikia mtu kwangu mimi ilikuwa kidogo, yani ile power ilikuwa haina sana kwangu mimi. Nikasema hapa kwa nitumie tekniki nyingine ndo animation.
Ndio ukajikuta kwenye animation.
Na ni hatua gani za msingi zilizoleta mabadiliko kwenye hatua hii, kwenye uamuzi ambao uliuchukua wewe?
Kiukweli kuanza hatua kubwa ambayo mabadiliko, kwanza kukubali kujifunza. Umeona, kuchukua elimu kwamba kitu fulani nahitajika nijifunze, umeona, nielewe ndio nianze kufanya. Umeona? Kwa cha kwanza unapoamua kufanya, nilipoamua kufanya nilianza kujifunza. Umeona? Nikaanza kujifunza na kufanya. Unaona, kwa nilivyoanza kufanya nikaanza kuonyesha watu na namna ambavyo watu wanavyozidi kupokea ndio ninavyozidi ikazidi kuni inspire. Yeah.
Na umewahi kufanya katika hiyo hatua uliyokuwa unaanza sasa, kuna watu ambao walikushika mkono kwa namna yoyote ile, ama ni kila ulichokifanya ni wewe mwenyewe?
No, watu wengi walinishika mkono. Yeah, watu wengi wameshika mkono na unajua watu sometimes mtu anakuangalia maybe hatua mbele, umeona, kwa sababu kuna mwalimu fulani anaitwa John, mwingine anaitwa Malegesi. Yeye alikuwa mwalimu wangu wa uchoraji pia na huko Bagamoyo, wa uchoraji pia na muziki. Trumpet alikuwa anifundisha. Umeona, lakini yeye kwenye uchoraji pia aliona kwamba kuna kitu huyu akifanya anaweza akafika mahali. Pia kuna mwalimu wangu John aliniambia pia kwamba wewe figure, kwa sababu kuna kitu fulani nilikuwa nachora sana figure drawing, mapozi mbalimbali. Kwa hiyo aliona kwamba ukiendelea kufanya hichi kitu inawezekana kitakufikisha mahali. Umeona? Kwa hiyo walinisaidia, yani of course watu wengi walinisaidia kutoka huko mpaka kufika hapa. Na hapa katikati pia watu wengi.
So swala la mtaji kwa baadhi ya vijana imekuwa ni changamoto. Baadhi wamekuwa wakisema hatuna mitaji, na mitaji imegawanyika katika njia nyingi. Kuna vifaa, kuna fedha, kuna maneno, kuna moyo, yaani kutiwa moyo na mtu. Kwa upande wa vifaa, kwako ilikuwaje uliposema sasa naanza kufanya hii kazi?
Kwanza sikupata vifaa kupitia uchoraji. Umeona, moja kwa moja. Umeona, kwa sababu kuna maisha hapa kati inabidi yaende. Kwa cha kwanza niliamua kufanya kazi zingine. Umeona, nilifanya kazi zingine, nilifanya kazi ya upishi. Umeona, huko ndo nilianza kupata hizo.
Yaani kupika kama sehemu ya ajira kabisa.
Restaurant fulani niliajiriwa.
Ulikuwa umeajiriwa?
Nilikuwa nimeajiriwa.
Nayo pia umesomea?
Ah, no. Yaani hivyo kutafuta tu kazi mbalimbali. Umeona?
Katika kujitafuta.
Kwa hiyo kujitafuta. Kwa hiyo huko ndo kukaanza pia kunipa kitu cha kumove. Umeona, nikaanza kununua ile drawing pad. Umeona, ya kuchorea. Umeona, baada ya hapo pia huku naendelea kuchora sasa. Huku nafanya kazi zingine, huku naendelea kuchora. Kwa kwenye kuchora pia nilipata kazi za vitabu, kuchora vitabu. Kwa huko pia kukanipush pakubwa pia ndo nikapata.
Yaani haukuanza na kifaa kimoja kwamba ulinunua vyote kwa pamoja?
Ah, no, nilianza kimoja kimoja. Kwanza nilinunua PC, baada ya kununua PC, baadaye ndo nikanunua pad ya kuchorea. Yeah, kwa mmoja mdogo mdogo hivyo hivyo kawa nisongesha songesha, lakini kimoja kimoja.
Kwenye ajira ulikaa muda gani?
Kwenye ajira
Za ile ya kuajiriwa kwamba sasa uko chini ya mtu.
Okay.
Mpaka ukafikia hatua sasa najiajiri mwenyewe.
Kama mwaka na miezi miwili. Kwa sababu mwanzoni kwanza ilikuwa ya usafi mwanzoni kabla hiyo upishi. Ilikuwa ya usafi.
Pale pale ama sehemu nyingine.
Sehemu nyingine. Kuna kampuni fulani ambayo nilifanya nayo kazi ya usafi. Nilifanya usafi miezi miwili.
Wa nyumbani, wa barabarani, Okay.
Maofisini. Maofisini. Yeah. Baada ya kufanya huko usafi, then ndo nikapata hiyo kazi nyingine ya kusaidia. Nilikuwa kama chef assistant. Umeona? Kwa huko nikafanya ndo mwaka mmoja pia. Huko nikafanya mwaka mmoja.
Pika unajua maana yake.
Sio sana.
Maana ulikuwa msaidizi.
Kwa msaidizi. Yeah.
Sasa nini kilikufanya mpaka ukaamua kuwa animator? Yaani ukaamua kujiajiri kwenye hii sekta ya kuwa animator huko?
Kiukweli nilikuwa nahitaji ni spend more time kwenye animation cha kwanza, kwa sababu nilikuwa naona na malengo makubwa ambayo nikiendelea kuendelea kusubiri nitakuwa nachelewa na nitachelewa. Umeona, kwa hiyo nikaamua tu nifanye maamuzi. Nikajipanga, umeona, haukuwa muda sahihi lakini nikafanya tu maamuzi hivyo, nikasema atajua utajua huko huko basi. Umeona, ikawa nafanya kwa sababu nilikuwa na pia napata kazi za uchoraji za nini, za vitabu, umeona, kazi za kuchora shule, umeona, kwa pia akasema ngoja kwanza nijiajiri huku, niingie moja kwa moja huku, ndio full time artist.
Tangu ukiwa kule kwenye kuajiriwa kwenye hizo kampuni mbili ambazo umezisema na hii ambayo wewe sasa hivi unayo mwenyewe ya kujiajiri, tofauti ipo?
Yeah, tofauti ipo.
Ipi?
Tofauti ipo kwenye kipato pia, umeona, na pia nakuwa na confidence, umeona, pia na risk taking tuseme, kwa sababu upo unajua mwenyewe, unajisimamia mwenyewe. Umeona, kwa lazima uwe na risk taking na vitu kama hivyo.
Umeona, nakuwa pia na muda wa kutosha wa kufanya idea zangu. Umeona, tofauti na nilivyokuwa na nimeajiriwa kule. Mara nyingi nilikuwa kwa mfano nikikaa mchana mzima kwenye labda kwenye ajira, nikirudi nyumbani nimechoka. Kwa hata kama nitafanya kuchora, yaani sitafanya ile kabisa. Umeona, inabidi niamke, nimechoka.
Umechoka sana. Pengine haya ndo matokeo ya kupata tuzo.
Nadhani kujituma, sijui niseme. Yeah, kujituma pia na yeah. Yeah, nadhani ni hivyo.
Ile sasa ile unafungua studio yako sasa unasema hapa ndo kwangu. Yapi ambayo yalikuwa yanakukwaza?
Kwenye animation.
Kufungua kwenye eneo ile kwamba naacha kazi, ajira zote, nafungua studio yangu. Changamoto zipi ambazo kiukweli wakati mwingine pengine ziliwahi kukukatisha tamaa ila ukasimama?
Ugumu wa maisha ni kikubwa kwa sababu umeshajiwekea kwamba labda umeshazoea kwamba mwezi huu labda hela yangu napata nafanya nalipa kodi, nafanya hivi. Kwa nilivyotoka bado sijagangamaa kusema kwamba na hela hii ya uhakika, umeona, ya kupata maisha yangu yaende. Umeona eh? Kwa hapo yani kikweli changamoto ilikuwepo. Umeona eh? Changamoto ilikuwepo, lakini siwezi kuita changamoto sana kubwa kwa sababu ni kitu ambacho niliamua kutoka moyoni. Kwa changamoto ambazo labda nilikutana nazo siku yani kwangu hazikuwa kitu sana, umeona? Kwa ndio maana nikaji kitu moja kwa moja nikafanya kazi, of course hivyo.
Okay, ukasahau yote.
Yeah, nikasahau, ingawa changamoto bado zipo.
Ukaamua kwamba liwalo na liwe.
Yeah.
Na wakati unaingia huku tayari kuna watu wanafanya hii kazi, si ndio? Soko lilikupokeaje baada ya wewe kuanza kuchora hizi 2D animation?
Kiukweli kwenye soko la 2D animation of course bado tunajikongoja. Umeona eh? Bado tunajikongoja, wapo wasanii wanafanya, lakini ukitofautisha na wenzetu nchi zingine. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nadhani pia nilipokelewa kwa namna yangu kwa sababu ya udogo pia wa industry. Umeona eh? Udogo wa industry, watu wanahitaji yani chakula hicho cha animation. Umeona, umenipata eh? Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa pia rahisi kwa sababu pia nilikuwa natoa kitu ambacho mimi nilikuwa na tofauti, kwa sababu nilikuwa napenda pia kuonyesha tofauti, kwa sababu niangalia Disney wanafanya nini na nini. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa najikita sana kwenye masuala ya culture, yani kuonyesha kitu ambacho wengine hawavionyesha, kwa sababu nikiangalia animation nyingi labda matangazo matangazo na nini. Kwa hiyo mimi nikaja kwa mfumo wa story, na nilikuwa inspired pia na Kirikou walivyokuwa wanafanya. Umeona eh? Kwa hiyo nikasema hapa kama hii tulikuwa tunaipenda vitu kama hivyo, ngoja kwanza ni kuna kitu ambacho inabidi nifanye kulingana na animation hii. Kwa hiyo ilikuwa ni inspire vile, na ule utofauti pia ndo pia industry imefanyaje, imekubali.
Okay. Kwa hiyo umekuja na kitu kipya, ubunifu ambacho kipo lakini wewe ukaongezea zaidi. Okay. Na kuna kijana mwingine anatazama sasa anatamani aingie kwenye 2D animation. Ni hatua zipi ambazo tatu muhimu ambazo wewe ulizipitia ukasema hapa kijana anayekuja ama anayetamani kufikia huko uliko wewe au zaidi ya hapo lazima azipitie?
Kwanza kama nilivyosema, kujifunza. Umeona eh? Hiyo ni hatua, yani mtu kama anataka kujifunza 2D au animation, lazima kwanza ukae chini ujifunze. Umeona eh? Ujifunze, uwe inspired wengine wanafanyaje. Umeona eh? Uwe wanafanyaje, lakini pia upate vifaa. Umeona, ni jambo pia la msingi. Umeona, kwa sababu huwezi tu kuwa na kompyuta ukafanya 2D. Lazima uwe na drawing pad uchore. Umeona, inahitaji ni very technical kwamba lazima ujue kuchora, kuna namna lazima ujue kuchora, ingawa kwamba art ni pana, yani ni namna wewe tunavyofikisha. Kuna wasanii wengine wa 2D hawajui kuchora. Umeona ile kwamba mchoraji, unajua mchoraji, lakini namna ambavyo anavyofanya ile animation naipenda.
Content yake.
Yeah, content yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatua ya msingi kwanza lazima ujifunze. Umeona, hatua ya pili lazima pia upate vifaa. Yeah.
Na ya tatu ambayo ni ya muhimu sana,
Ni ya muhimu. Pia connection, yani lazima uanze kuconnect na watu. Uconnect na watu, umeona hiyo kwa mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, kwa sababu unapoproduce hiyo kazi yako ndo huko na wapa wao wanatizama, wanafanya hivi, ndo namna ambavyo unazidi uwe na watu.
uwe na watu maana yake. Na ni lazima uwe na ujuzi
Ujuzi wa kufanya.
wowote ule wa kufanya mambo, au ni ukijifunza juu kwa juu mambo yanajipa yenyewe?
Ujuzi pia muhimu. Sisi yani tuna kwa mfano watu ambao labda wamejifunza labda kupitia labda kwa mfano YouTube au wapi, Ni namna labda kwa mfano ni njia ambayo umeona kwamba kwangu mimi kwa uwezo nilio nao ndo naweza nyepesi kwangu naweza nikapata hii knowledge. Lakini vipo vyuo watu wanafundisha. Umeona? Yeah.
Na mnafundisha vizuri sana.
Na wanafundisha.
Na kwa namna ambavyo wewe sasa hivi umekuwa una vijana wangapi ambao katikati ya hii michakato yako wao wanafanya nini?
Wapo watu of course, kwa sababu kwenye mchakato mzima wa 2D unahitaji watu. Umeona? Na kuna kazi zingine of course tunajilazimisha kufanya sisi wenyewe kwa sababu pia watu pia hatujapata, bado ni wachanga. Umeona? Lakini kwenye industry nzima, kwenye production ya 2D inahitaji watu. Kwa mfano inahitaji voice over artist, umeona? Inahitaji pia watu wa music, umeona? Kwa sababu kwa mfano mimi mtu ambaye namtumia wa music ni mtu ambaye nisoma naye chuo. Na yeye ali masuala music sana. Kwa hiyo ndio yeye music namtumia yeye.
Ndio maana una gitaa hapa ndani.
Hiyo napigaga tu sometimes.
Na kwa wewe hapa mpaka sasa hivi wako wangapi ambao wanakusupport au mnashirikiana nao kwenye kazi zenu hizi ambazo unazifanya?
Yani watu tunaofanya nayo hapa kazi. Wapo watu kwa numbers, inaweza kada ikachukua nilio, lakini wapo.
Wapo, eh?
Wapo.
Okay.
Wapo wengi.
Na wote kila mmoja mambo yanakwenda super.
Tunajikongoja.
Lakini maisha yanasonga.
Yani maisha yanasonga, ndio maana tunahitaji sana support. Kwa sababu bado tuna ile nguvu ya kusema kwamba kila idea tunayofikiria tuitoe, kwa sababu tuna vyakula vingi ambavyo tunatamani jamii iwafikie.
Okay. Yaani mko loaded.
Sasa yani tupo hivyo. Umeona tuna kazi nyingi, tunatamani kufikisha, ila nadhani hivyo tunahitaji sana support.
Na mnatamani kufikisha huko. Hivi kwa namna jinsi kazi yako unavyoifanya, unadhani unaweza ukakadiria watu wangapi ambao wananufaika moja kwa moja na isivyo moja kwa moja katika mchakato mzima wa kuanza mpaka unamaliza, wa ndani na wa nje? Unaweza ukawa na namba ambayo unasema kwamba hapa kazi yangu ikitoka ikaenda, kuna watu ambao moja kwa moja ni hawa na isivyo moja kwa moja ni hawa.
Wa ndani wa nje. Okay. Watu ambao mimi nadhani wanafaidika katika production hii ya 2D animation, kwanza ni wafanyakazi, sisi ambao
Au mnafanya hiyo kazi.
tunafanya hiyo kazi, umeona eh? Pili, jamii inayofikishiwa ile product. Kwa mfano kuna hizi short films ambazo zinaelezea labda kwa mfano masuala labda mazingira, umeona eh? Ule ni ujumbe ambao moja kwa moja unamfikia mtu, umeona eh? Anaenda kufaidika kupitia ujumbe, lakini njia ambayo inafikishia ujumbe ni animation, umeona eh? Kwa hiyo pia ni mtu ambao wa muhimu pia, yule mlengwa wa hiyo.
Hivi inaweza ikawa inachukua hadi muda gani kusema animation moja au product moja ya animation ya 2D animation imemalizika?
Kiukweli katika muda mara nyingi inategemea na production yenyewe, yani ukubwa wa hiyo product. Kwa mfano dakika 1, dakika 2, lakini kuna naniliu zingine, animation zingine dakika 1, lakini inaweza kuchukua hata miezi 3.
Moja hiyo.
Moja, kulingana na ugumu wake, details na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemea. Kuna nyingine animation nyingine unafanya hata siku 2, wiki, umeona, inategemea na ukubwa wa animation.
Kwa kumbe haina muda maalum wa kusema kwamba hapa animation moja imemalizika.
Yani mara nyingi inategemea na hiyo animation yenyewe, story yenyewe au hiyo content yenyewe inayotakiwa, ndio inategemea.
Inayotakiwa. Na mnakuwa pia na watoto sometimes mnahusisha.
Hadi watoto wapo. Kuna kwa sababu sisi tunapenda kuenda na uhalisia, kwa sababu tunajifunza kupitia watu wengine wanaofanya, umeona, Tanzania na hata nje ya Tanzania. Wengi wanatumia ni character mwenyewe kabisa, ili mtu upate yani uhalisia ule wa hiyo content.
Na ni soko ambalo lipo na linakuwa.
Of course ilipo ambayo inakuwa. Umeona.
Aha. Na ina umri kwamba umri fulani ndio mtu anaweza akajifunza.
Hapana. Umri wote. Umri wote.
Si unajua inakaa na kompyuta muda mrefu. Kwa labda kuna umri kwamba ukifika umri huu hapa huwezi ukatoboa.
Hapana. Hapana. Ni umri wote, ingawa tu kwamba mtu kama ni mtoto, labda mtoto yule ambaye anaweza labda kufanya. Umeona, mtoto sio mtoto labda miaka 2, unajua eh? Kuna umri fulani mtoto akifika anaweza labda kuandika, kuchora, kufanya nini.
Unadhani kwa kufanya kazi hii ya wewe unavyoifanya mpaka sasa, kuna wazazi wamenyima ndoto za watoto wao kufanya mambo kwa namna ulivyofanya au unavyokutana na jamii, ama ni jambo ambalo bado halijawa na ufahamu wa kutosha?
Bado kwa sababu mimi kwa mfano Mimi kuna watu wawili ambao ni wadogo ambao pia nilikuwa naona kwamba wanafanya. Kuna mtu mwingine na madogo kama wawili ambao wanachora. Umeona eh? Lakini mimi nimwambia kwamba labda yani nilimuona yeye namna ambavyo anachora. Mimi nikamshauri nikamwambia bwana, ongea na mzee au kama atakuelewa niambie mimi nikaongea naye ili ukiwa labda likizo huo unakuja kujinoa akurudi tena. Umeona eh? Kwa kuna namna hata
Kwa mkwamo ulikuwa ni wazazi, sio mtoto.
sio mtoto yeye kwa yupo inspired napenda. Lakini wazazi walikuwa wanataka sana focus na masuala ya shule.
Yaani kwa namna ulivyoona, ni nini kinasababisha mzazi asiamini katika 2D animation?
Yaani kwa sisi jamii zetu katuni naamini kama ni kitu fulani hivi, yani cha ovyo cha kitoto hivi, unaelewa eh?
Cha ovyo.
Mpaka mtu akuelezee. Ah, yule utakuta yule anachora chora yule.
Au aone.
Sasa mtu anayechora chora ni mtu anachora yani ovyo ovyo tu. Kumbe ni kitu ambacho kina make sense. Umeona eh? Sasa mtu anafanya katuni yule, sasa mtu anafanya katuni maisha yake yanaendaje?
Katuni.
Umeona katuni tu hivi hivi, maswali mengi hawaamini mpaka mtu, lakini product anakula.
Maswali ni mengi zaidi.
Yaani sio kwamba product yali, product anakula, lakini katika mchakato na TV anaangalia na matangazo anaona.
Na TV anaangalia. Na matangazo anaona wakati mwingine. Ila hataki kuamini nini kimetokea mpaka ilo tangazo likapatikana.
Lakini hataki kuamini nini kimetokea. Yeah, sure.
Na tukija kwenye mitandao ya kijamii, unatumiaje mitandao kama TikTok, Instagram na YouTube kuonyesha au kusambaza kazi zako? Pengine hata behind the scene ambazo wakati mnafanya huku, unajua tunaona end product, lakini huku pia kuna michakato mingi. Huu unaweka vitu kama hivyo
Yeah, of course naweka vitu kama hivyo, na of course mwanzoni kabisa nilianza na Instagram serious kusema kwamba na post labda animation zangu au kazi zangu. So mimi nafanya hadi portrait hizi, sura za watu nachora vitu kama hivyo. Umeona? Lakini nilianza kupost huko Instagram. Baadaye nikawa inspired pia na TikTok kwa sababu TikTok ni mtandao ambao unaweza kuwafikia watu wengi, content yako tu ikiwa fresh, watu wengi kuna possibility ya kuwafikia kwa muda mchache. Kwa hiyo nikafungua TikTok pia nikaanza kupost. Na of course nilipoanza kupost, nilipost hiyo ambayo ilichukua tuzo ya Tanzanite Festival, hiyo Kapipi. Of course mapokeo yake yalikuwa mazuri. Mimi nilikuwa sijategemea, lakini kweli nikaona kweli hii kitu naweza nikatumia. Umeona? Kwa hiyo moja kwa moja kwenye social media hizi Instagram na TikTok, yani kweli zina ukizitumia vizuri kweli zinaweza kukupa matokeo.
vinakulipa.
Yeah.
Na kwa namna hiyo sasa, hii mitandao imekusaidia vipi kukuza brand yako?
Kwa kweli kwanza unapata watu wanakufahamu. Umeona, kuna watu wengine wanakuinspire kwamba tunataka kazi zingine. Umeona, endelea kuposti na vitu kama hivyo. Pia kingine unapata clients, kwa sababu kuna watu wengine mimi kwa mfano niliokuwa nawapata client, wateja walikuwa wananiuliza, "Nyinyi mnapatikana wapi? Mbona mimi kila nikitafutaga siwaoni?" Umeona, lakini amenipata kupitia TikTok au Instagram, amenipata huko, labda amesearch animation Tanzania au amepata nini, amesearch nini, ndio kaniona mimi.
Mitandao ya kijamii.
Umeona? Kwa social media kiukweli mimi imenipa matokeo. Umeona? Fan base imenipa pia wateja.
Before that, we have local animation. Before we go to the feature length animation that we're also gonna watch here, let's recognize an amazing content from Tanzania here, hapa hapa Tanzania Bongo, ambayo ni mbunifu aliyowasilisha kazi zake na kazi zake zikaangaliwa na the jury, they managed to watch kazi zake na amepata tuzo. Na huyu sio mwingine jamani, makofi sana kwa mbunifu kutoka Tanzania ambaye amepata tuzo Tanzanite International Animation Festival 2025, ambayo ndio hamtaki kujua, ambayo ndio Kapipi from Tanzania here. This is directed by Majandila.
Bwana Khalid, tukiwa tunaelekea mwisho, kuna hili swala la tuzo ambalo Bwana Khalid ni mshindi wa tuzo ya Tanzanite Festival ambayo alishinda, na kupitia hii sanaa yake ya 2D animation ambayo imekuwa ndo ubunifu wake na kazi yake ambayo anaifanya kila siku kuhakikisha kwamba maisha yake yanazidi kusonga. Tumalizie na hii tuzo. Maana tuzo bwana, wakati mwingine tuzo ndo inaweza ikafanya mtu aonekane amefanya kitu hata kama amefanya muda mrefu, ila watu wakiona na tuzo, kumbe yupo, kumbe yupo.
Vitu kama hivyo. Na ulipopokea ile tuzo ya Tanzania Festival, ulihisi nini kuhusu mchango wako kwenye animation ya Kitanzania?
Kiukweli kwanza
Na mchakato ulianzaje? Tuanze kwenye mchakato.
Ya, kwanza nashukuru kwa hilo swali kwa sababu mimi katika kujua kabisa kwamba kuwa inspired pia kushiriki masuala ya tuzo, umeona, au festivals hizi zinazofanyika, umeona, ulianzia pia nilipoanza pia kuanza kushirikiana na Tai. Umeona, tulipata kitu na nilifo moja, tulienda Zanzibar. Huko niliposhiriki pia kuangalia namna, yani nilivyoona namna ya kushiriki kupitia hizo tuzo. Umeona, nilikuwa na hiyo kazi yangu ya Kapipi, nikasema ngoja nijaribu kushiriki kwenye hizo tuzo kwa sababu jamaa wanajitahidi kupush industry animation. Sasa sisi wenyewe wa Tanzania inabidi pia tuwape moyo kwamba sisi tupo na inabidi support yenu tupate kupitia hizo mambo. Kwa hiyo mimi nika submit ile kazi. Umeona, nilivyo submit of course wakaipokea, wakaona ipo fresh, kwa hivyo nikapata. Lakini kiuhalisia mimi ambapo nimeipokea, kiukweli nimeipokea kiukubwa sana na mimi na timu yangu imetupa moyo kwamba tunaweza pia kushiriki kwenye mashindano mbalimbali, tunaweza kushiriki kwenye festival mbalimbali, tunaweza kupata matokeo pia, kuproduce kazi nzuri tofauti ambao watu jamii ina uwezo wa kufanyaje wa
Simu na maokoto vimeongezeka ama baada ya tuzo? Simu na maokoto, fedha nini vimeongezeka?
Sio nisemeje, lakini of course sisi kwetu ni positive
Unajua Tuzo bwana inaifungua mengi kwako wewe.
yeah, inafungua mengi Hata kama haita matokeo kwa sasa hivi, sababu ni juzi tu.
Ndio.
Kwa mimi naamini kwamba kuna mambo mema zaidi yanakuja.
Okay.
Kuna mambo mema
Lakini tuzo imeongeza msukumo
sana, imeongeza msukumo sana kwa sababu ni kitu ambacho sisi hatujawahi kufanya, ndio hatujawahi kupata au hatujawahi kushiriki kwenye mashindano, ndio ya kwanza na Mwenyezi Mungu atubariki tumepata hiyo kitu. Kwa hiyo tunashukuru kwa watu wote ambao wameandaa hiyo mchakato mzima, umeona, na kutupa.
Unahisi inakuza kiasi gani tasnia ya 2D animation Tanzania baada ya kupata hiyo tuzo?
Yaani inakuza kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kuna wengine wapo wanakuwa inspired pia, umeona, wanakuwa inspired, wanaona kweli inawezekana, kwa sababu kwa mfano zile tuzo Tanzania Festival wameshiriki watu mataifa mbalimbali, umeona, na kuna wengine labda walikuwa expect kwamba Mtanzania labda kupata chochote, umeona, labda kuonekana, umeona, kwa sababu mimi filamu yangu imekuwa screen, wameonyesha, umeona. Kwa mimi nashukuru kwa hilo msukumo kwa watu hata hapo watu wa animators au watu ambao wapo nyuma ambao labda hawajashiriki wanaweza kuona, wanapata nguvu kwamba kumbe mtu ukianza kufanya au kushiriki haya mambo unao uwezo fanyaje wa kupata. Kwa sababu sisi sio kwamba tu kwamba ni studio labda kubwa, ni studio tu changa ambao tunaendelea kujisukuma, tumepata hivyo. Mtu anafikiria kwamba naweza nikafanya pia mimi.
Hivi huyu Kapipi alifanya nini aliyetabisha kushinda tuzo?
Kapipi ni mtoto tu wa mtaani, tulileta hiyo idea kwamba ni mtoto tu wa mtaani, tulishirikiana na jamaa fulani Bonanza. Ni mtoto tu wa mtaani ambao kiuhalisia kwamba watoto sometimes wanavyotumwa wanakuwa na mambo mengi kichwani, wanacheza na nini. Kwa hiyo alikuwa kwa mfano akienda akitumwa dukani, alitumwa dukani, yeye akawa anaimba ile nyimbo, yani kuimba vile vitu ambavyo alivyotumwa. Baadaye michezo michezo nini, kukimbia nini, akawa anageuza zile hiyo vitu alivyotumwa.
Aliyotumwa kaya anayageuza.
Aliyotumwa yeye akaleta vitu vingine, matokeo yake akaleta vitu vingine tofauti na alivyotumwa. Kwa ni story tu, ni short story ya kuonyesha namna ambavyo zile event vitu ambavyo vinatokea sana katika jamii zetu.
Na tumalize na hili, fursa na changamoto kwenye 2D animation ni zipi hapa nchini Tanzania?
Fursa ni kubwa, fursa ni nyingi. Maana changamoto yake kwamba bado yaani haijawa na nili kubwa, mkamato mkubwa ni kwamba watu kujua 2D animation ni nini. Umeona, ingawa wanahitaji kwa jamii, wanahitaji kutoa education na vitu kama hivyo, umeona hivyo, lakini fursa ambazo zilizopo of course ni kubwa, watu wanahitaji hiyo vitu. Niliona kuna mtaala wa elimu sasa hivi wameweka kwamba watoto wabidi wajifunze kwenye mashuleni yani kupitia animation. Hiyo pia ni fursa. Kwa of course ni fursa kubwa kwenye industry.
Kuna vitabu, mambo kama hizo, katuni kutengeneza.
Kuna vitabu, Katuni kutengeneza, matangazo, kufanya makampuni mengine tofauti, short stories hizi Sababu tuna story nyingi kwa mfano Afrika au Tanzania ambazo inabidi jamii ijue kupitia history, labda unaweza kutoa hata katuni ya history ya Mwalimu Nyerere au wapi nini. Ya vyovyote, lakini fursa of course ni ipo.
Ni Khalid Majandila, yeye ni mtaalamu wa animation akituelezea ama akitupitisha kwenye safari yake ya uchoraji alivyoanza mpaka hii leo. Alianzia shule ya msingi na mpaka amefika chuo kikuu, ameenda TASUBA, pia amejifunza mambo ya uchoraji kupitia animation 2D, ndio ambayo imempa maarifa na ujuzi ambao leo ana enjoy kweli kweli kupitia hiyo kazi yake. Amepata tuzo kupitia Tanzanite Festival ambayo imekuja Tanzania kupitia story yake ya Kapipi, mtoto ambaye ametumwa sokoni, lakini pia amesahau vitu ambavyo ametumwa akaanza kuibadilisha kutoka A kwenda Z, kutoka Z kwenda A. Yote ni kwa sababu hali halisi ya maisha ya vijana ama watoto katika jamii inatokea kitu kama hivyo. Hicho ndicho ambacho kimempa tuzo kupitia pale Tanzanite Festival. Ametueleza mengi kuhusiana na safari yake. Bwana Khalid, mimi nakushukuru sana. Naamini vijana watashawishika pia na wataendelea kujifunza kuhusiana na haya mambo ya 2D animation ambayo wewe ni ajira yako rasmi sasa na inakupa maisha ya kila siku na unaendelea kupambana kuhakikisha kwamba unazidi kufika mbali zaidi. Shukrani sana na nikutakia kazi njema.
Mimi nashukuru sana.
Shukrani sana. Haya.